Utalii ni lifestyle. Mtu yeyote anaweza kuwa mtalii muda, saa na wakati wowote. Hauhitaji vifaa au kusafiri ili kuwa mtalii. Unaweza kutalii kwa kutazama au kutembelea maeneo tofauti kwa lengo la kujifunza na kujua wengine wanaishije.
Nataka kuifananisha kama na Mexico hivi, unajua eh? Kwa sababu kuna milima fulani ambayo ipo katikati ya mji, alafu na design ambavyo makazi ya watu, namna ambavyo wamejenga zile nyumba na nini, kuna ufanano fulani na Mexico. So stay tuned, nataka kukuonyesha kwa nini nasema Iringa inafanana na Mexico. Na go by the name of Pablo. Ciao. So, kama unavyoona niko na watoto, niko moja kati ya mitaa ambayo inapatikana kwenye huu mlima ambao tunataka tupandishe juu, na hapa ni mwanzoni, ni chini, ni mtaa ambao uko chini kabisa. Kama unavyoona niko na watoto na nini, kuna amani. Unajua kama nilivyokuambia Iringa ni moja kati ya mikoa ambayo ina amani sana. Katika mikoa yenye amani Tanzania, Iringa nayo haikosekani. So stay right there. Bado kuna mambo mengi sana nataka kukuonyesha kuhusiana na huu mlima, lakini kwa ujumla na lifestyle ya Iringa.
Safari yangu ikaendelea na lengo ilikuwa kupandisha juu kabisa ya mlima. Njiani niliweza kuona makazi ya watu na shughuli zao mbalimbali. Mazingira haya yalikuwa ni ya tofauti kidogo kwangu. Hata hivyo sikutumia muda mrefu kugundua watu hawa waliishi kwa kushirikiana. Hiyo ni kutokana na nature na mazingira ambayo wanaishi. Ililazimika mmoja atengeneze barabara lakini aipite mwingine.
Yes, moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya mimi niweze kufanya hiyo comparison kuhusiana na Iringa na Mexico ni uoto wa asili ambao unapatikana. Kuna miti ambayo nimeona inapatikana kwa wingi sana Mexico, lakini na hapa Iringa nayo ipo. Na miti yenyewe ni hii. Hii kwa Kiingereza wanaita micactus. So kwa wale ambao wanafahamu kuhusiana na micactus, hii hapa. Hii ni miti ambayo inapatikana kwa wingi sana Mexico. So hiyo ni point nyingine kwa nini mimi naifananisha Iringa na Mexico. Stay right there. This is the Epic Show. Pablo. Hapa niko juu kabisa ya mlima na kama nilivyokuambia ni makazi ambayo yanapatikana juu kabisa ya mlima. Unaona kabisa kuna utofauti, una feel utofauti fulani na makazi ya chini. Umeona eh? Kuna tofauti fulani, hamna kelele, kuna utulivu. Unajua zile wananchi wanafanya shughuli zao za kila siku. Watoto wanaenjoy, wapo wanacheza na nini. Kwa hiyo ni maisha fulani ambayo ni sawa tu na chini. Though utofauti ni huo, ni kwamba ni makazi ambayo yako mlimani, yanazunguka mlima. So hapa ni juu kabisa, ni juu kabisa ya mlima, lakini sio kwenye top. Top ni juu ambako ndo tunaelekea. So usitoke, usiondoke. Tuone mpaka top. Top iko vipi? How does it feel to be on top? So hii hapa ni comparison nyingine ama ni point nyingine ambayo nataka kukuonesha kwa nini nasema Iringa inafanana na Mexico. Ni upatikanaji wa wanyama wa kufuga kama nguruwe. Yeah, tunaita domestic animals ama wanyama ambao wanategemea binadamu ili wa survive. Na moja kati ya wanyama wanapatikana kwa wingi sana Mexico, lakini na Iringa pia wapo, ni nguruwe. Kama unavyoona mdudu. Yeah. Shuti shuti hapo. Hawa ni wanyama watamu sana.
Kwa watu wanaotumia kitimoto, hawa wadudu ni watamu sana, nguruwe ya. So hii ni moja kati ya wanyama ambao tutaona kwa wingi sana hapa Iringa, lakini pia Mexico hapo. Yo, Buda. Buda anasubiria kuchinjwa.
Kuishi mlimani haimaanishi watu waishi maisha magumu. Kuna uwezekano makazi haya yakapangiliwa, miundombinu ikaboreshwa na huduma zote muhimu za kijamii zikapatikana. Huu unabakia kuwa wajibu wa serikali kuhakikisha wanawashughulikia au wanawasaidia wananchi wao katika kupangilia, kwani hawa ni raia wa Kitanzania na wana haki zote kwa kuwa wanalipa kodi. Baada ya safari ndefu tulifanikiwa kufika juu kabisa ya mlima, lakini Waswahili wanasema hauwezi kumla ng'ombe wote ukashindwa kumaliza mkia. Ndipo nilipoamua kupanda jiwe kubwa ambalo lilikuwepo mwisho kabisa wa mlima.
So mimi nataka nipandishe hapa. Umeona juu pale? Nataka nifike pale. Tony yeye kakataa. Tony kakataa, sasa mimi napandisha. Hizi ni gloves ambazo umeona kama ziko rough. Ni special kabisa yani kwa ajili ya kugrab, unajua zile kupanda kwenye mawe, sababu haya mawe yana utelezi sana. So nakunywa maji kwa mara ya mwisho. Nimekunywa maji kwa mara ya mwisho. So watch me go.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.
You know, it's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.